Tunayo furaha kubwa kurejea kwa kumpokea mwalimu wetu Abdelhak Benchikha ambaye rasmi sasa anakuja kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Simba. Sisi kama Simba tunao furaha kwa sababu tumetimiza makiu ya mashabiki wetu. Mashabiki wetu walihitaji kocha wa kaliba kama ya Benchikha, na hii leo tumempata kocha huyo. Benchikha sio mwalimu wa kawaida hata kidogo. Ni mwalimu mwenye wasifu, mwenye ubora na mwenye hadhi ya hali ya juu sana. Ni mwalimu ambaye anawania tuzo ya kocha bora barani Afrika. Katika makocha 5 bora barani Afrika, Benchikha ni mmoja wapo. Kwa unaweza kuona huyu ni mwalimu wa aina gani, na kitendo cha kukubali kuja Simba maana yake ni kwamba amekubali kwa sababu ya malengo, maono na project ambayo Simba tuko nayo. Benchikha is not about money. Sio swala la kumshawishi kwa fedha, ni swala la kumshawishi kwa makaratasi, ni kumshawishi kwa project. Kitu gani unacho, unamuuzia kitu gani, na yeye anakuwa tayari kuja kufanya kazi. Kwa hadhi yake Benchikha hawezi kukubali kuharibu CV yake kwa kwenda kwenye timu ya kawaida kawaida, timu ambayo haimpi thamani yake. Lakini amekubali kuja Simba kwa sababu anaiona Simba ikisonga kwenda mbele. Kwa hiyo yote kwa yote, sisi kama Simba tunajivunia na tunawapongeza viongozi wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kumshawishi kupitia vitendo mwalimu Benchikha. Kuna mwingine anaweza akaibuka akasema, oh, mbona mna matokeo mabaya, mna mechi tatu. Matokeo hayaathiri maendeleo, matokeo hayaathiri project ambayo mko nayo. Sisi tuna project ambayo mtu mwenye akili timamu anaiona kabisa hawa watu wana jambo kubwa wanakwenda kufanya. Imagine miaka 6 nyuma Simba tulikuwa hatujulikani kwenye viwango vya ubora vya kafu, lakini ndani ya miaka 6 Simba tumefika nafasi ya 8 kwa ubora. Kwa mtu anayetazama kitu kwa kimaendeleo, maanake hawa watu wana project ambayo inaendelea. Baada ya miaka 3 mbele, Simba tunatoka nafasi ya 8 tunakwenda nafasi ya 5 inshallah. Vitu kama hivi vinamvutia mwalimu Benchikha na hatimaye anakuja kufanya kazi na kuonesha ni kwa namna gani tuko serious. Simba Sports Club tumechukua full package ya Benchikha, yaani hatujaungaunga mwana. Unamchukua Benchikha hapa, unakwenda kuchukua kocha mwingine sijui Msumbiji, unachukua kocha mwingine nani wapi sijui Ruangwa, unakuja kuwaweka hapo. Tumewachukua kutoka sehemu moja, yaani package. Benchikha ili afanye kazi kwa ubora anahitaji kuwa na package yake. Anamhitaji bwana Farid Zemit ambaye ni msaidizi wake, anamhitaji bwana Kamal Bujnane ambaye ni mtaalamu wake wa fitness. Ukiwapata hao kwa pamoja, umepata mafanikio Afrika. Furaha imesharejea Msimbazi. Yaani baada tu ya Benchikha kukanyaga ardhi ya Tanzania, Julius Nyerere pale International Airport, kila mwanasimba akaanza kupata furaha. Na hii leo baada ya wanasimba kumuona kwa macho akizungumza mubashara kwenye TV, wanasimba wamefarijika zaidi. Sasa tunakwenda kufurahi zaidi kupitia kazi yake, na kazi ya Benchikha inaanza muda mfupi ujao. Wanasimba watasahau shida zote. Kwa ufupi tu naweza nikawasema ya kwamba rasmi wanasimba tumeyazika mateso, tumeyazika masononeko, tunaamsha furaha na shangwe Msimbazi. Sio rahisi kuleta mabadiliko ndani ya siku mbili, hata mwezi mmoja haitoshi, lakini kipo kitu ambacho kinabadilika ndani ya klabu yetu, na mwalimu atakwenda mazoezini kesho Jumatano, atakutana na wachezaji, atazungumza nao na atazungumza na benchi la ufundi wakiwa pale pale field, na yeye ataongeza input yake, ataongeza na yeye maarifa yake ambayo tutatumia hayo maarifa yake kidogo kulingana na muda, maarifa ya wataalamu waliopo sasa tunakwenda kuyafanyia kazi kwenye mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy. Watasahau yote hayo kuanzia sasa. Ni hasira tu, wala hawamaanishi. Ni hasira ama ni mihemko, ni hasira, ni uchungu waliokuwa nayo na timu yao. Naamini sasa Yote hayo yatakwisha baada ya ujio wa Benchika. Hakuna atakayekumbuka chochote hivi sasa. Yaani Benchika anakuja kuleta furaha Msimbazi, na mimi nitakwenda Mbagala nikijimwaya mwaya baada ya Benchika kutimiza. Benchika tumemkabidhi timu, ataiangalia timu. Baada ya kuiangalia timu atatoa maoni na mapendekezo yake. Maoni na mapendekezo yake ndiyo ambayo tutakwenda kuyafanyia kazi dirisha dogo la usajili. Yaani akisema hawa wananitosha, wananifaa kuchukua ubingwa wa Tanzania, tunamwambia haya, ahlan wa sahla, kila la kheri. Akisema katika hawa natakiwa nifanye maboresho kwa sehemu moja mbili tatu, Simba fedha ipo, tunaingia sokoni, tunashusha watu hapa. Kwa hiyo hakuna mashaka, lakini kwa sasa lazima aanze kufanya kazi na hao kwa sababu ndio waliopo na usajili haujafunguliwa. Baadaye Matola ni mwajiriwa wa Simba. Kwa hiyo mwalimu Benchika akisema anahitaji kuendelea naye ama aendelee na majukumu yake, kwa sababu ana jukumu la msingi Selemani Matola la kuifundisha ama kutengeneza program kwa timu zetu za vijana zote. Simba kama ambavyo amesema mwalimu Benchika ya kwamba tumwamini na tumpe support, na akasema ya kwamba mafanikio ya Simba yataletwa na wanasimba wote, na mimi niishi humo humo ya kwamba tumwamini mwalimu, tuwaamini viongozi, tuwaamini wachezaji, na sisi mashabiki tutimize majukumu yetu, tushikamane kwa pamoja, tutimize majukumu yetu kwa pamoja, Simba itapata mafanikio. Kwa sasa tunaanza upya, makelele, mazodoano, manini tunaachana nayo, tunamuunga mkono kwa hali na mali mwalimu wetu Benchika na wenzake watimize majukumu yao. Wakitimiza majukumu yao walimu wetu, ndiyo mafanikio ya Simba Sports Club.